Kumekuwepo na tabia maafisa hawa maelimu wa kata wanakataliwa kwamba pikipiki ambazo wamepewa mpaka aendeshe mwenyewe. Ningependa kutoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa kusimamia afisa elimu wa mikoa na wilaya kuhakikisha katazo hili. Tumepeleka pikipiki kwa ajili ya maafisa elimu kata wote bila kuangalia jinsia, ili mradi amepata mtu wa kumwendesha kwenda kwenye majukumu yake, tuwaache wawe huru kutumia hizo pikipiki katika kutimiza wajibu wao.
Jambo hili ni muhimu na sisi tutaendelea kulifanyia kazi pamoja na ofisi yako, tuhakikishe kwamba halmashauri hizi 85 ambazo bado hazina maafisa habari zinapata maafisa habari.
Wakuu wa mikoa wameniomba nikwambie, wako wa mikoani ambao wanatuhudumia sisi wakuu wa mikoa na wako wilayani kule, lakini kwa sababu ya uchovu wao wa vifaa, wa teknolojia, wengine hawana kabisa. Mambo mengi mazuri mnayofanya ya serikali na ya TAMISEMI huko hayaonekani kwa sababu ya mambo mawili: moja, hakuna watu; mbili, hakuna platform.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, katibu mkuu upo, nimwagize katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI mkae na pia katibu mkuu ofisi ya utumishi, Wizara ya Utumishi, ili sasa kama serikali tutafute fedha ndani ya serikali ili maafisa hawa wawe na vitendea kazi, lakini pia tuwatambue kama kipaumbele muhimu cha kuiwezesha serikali kutimiza wajibu wake kwa kuwahabarisha Watanzania.